Timu ya soka ya vijana wa kuranda mtaani mjini Bungoma imeambulia sare ya magoli 2 dhidi ya timu ya vijana wanaokaa katika makao ya watoto yatima kule Sikata, kaunti ya Bungoma, mechi iliyochezwa katika uwanja wa ndege mjini Bungoma. Vijana hao wameimarika kimchezo, swala lililochangia klabu ya Nzoia Sugar FC kutuma mawakala wao kunasa sajili ya wachezaji kadhaa ambao wamefanya mazoezi na kikosi cha Nzoia kwa siku kadhaa zilizopita, kulingana na kocha wa timu hiyo Baraza Mahanu.
Na kwa hii timu yangu pia nina vijana wawili watatu wameanza kutrain na pale Nzoia FC. We had some little friendlies, you see, and the captain Mwaf and some of the officials, they came to me and talked to me about he's called Joseph Omse, and the other guy of my other junior team anaitwa Euro, tunamuita Saimo. They're training at Nzoia. That's a good improvement. At least somebody is seeing we are doing something positive. You see, for a caliber of that club, kuona mtoto kutoka kwa hii team yenye sisi tumeanza chekechea huku, unajua kuna kitu inafanyika positive. And that is why I've told you, with God's grace, hata hiyo Nzoia tutaipiga tu.
Kocha msaidizi wa kikosi hicho Geoffrey Wanjala anasema kwamba alianza kuwanoa chipukizi hao akiwa na umri mdogo na ni hatua nzuri wamepiga, akiwa na imani kwamba bidii kwa vijana hao itawafikisha mbali.
Na tulianza na vijana kitambo sana, kuanzia chini chekechea pale, tumekuja nao, tumefika mahali penye tumefika hapo. Ni Mungu ametukia mkono. Kuna ni vijana wadogo na ni ile tunawaguza polepole tukiendelea. Hawezi jua kesho atakuwa wapi. Ni ile tu tunawapeleka polepole venye wako hivyo. Kuna vijana wengine wametakana tuwatoe kwa hii club tuwapeleke hata, kuna wengine wametoka wameanza mazoezi na hiyo ndio kitu tunatamani.
Mlezi wa vijana hao Pastor Mkolwe anajivunia nafasi aliyopata kuandaa mtanange huo kwa vijana hao wa kuranda mtaani ambao mara nyingi huachwa nyuma katika shughuli za kawaida.
Timu ambazo zimecheza ni timu ya vijana wa mtaani na wale former street boys ambao wanaishi kule Sikata. Kwa hivyo vile tumeona wametoka draw mabao 2-2 na umekuwa ni mchezo mzuri sana, na tunaandaa mchuano kama huu ili upate kusaidia hawa vijana, kwa sababu kila wakati hawa vijana wa mtaani huwa wana feel ya kwamba they are rejected in the society, in the community, na tunapoandaa mchezo kama hii inawa encourage, inawafanya pia wana feel ya kwamba they are human beings, they are acceptable in the community, and it also encourages them, it also makes them to be physically fit.
Katika shughuli zake za kawaida kuwapiga jeki chipukizi hao hukumbana na changamoto tofauti.
Ya kwa jumla, katika hali ya kawaida kuna watu ambao kuna maono tofauti tofauti. Kuna wale ambao wana appreciate kazi ambayo tunafanya na kuna wale ambao hawa appreciate, lakini wale ambao wana appreciate tunashukuru sana, kwa sababu ni jambo la muhimu sana kuwaazia hawa vijana, kuwasaidia, kuwajaribu, kuwaonyesha mwelekeo mzuri, njia nzuri ya kuishi, ndiposa wanakuwa watu wa maana katika jamii wakati ambao unakuja siku zijazo.
Je, korona imeathiri vipi shughuli za michezo?
Tangu korona ianze imeleta ile hali ya msukosuko hapa na pale, na ikawa ya kwamba vijana hawawezi kukutana kucheza, lakini kwa sababu tuna fursa kama hii pia kidogo tunaweza andaa mchezo kama huu, tunashukuru.
Keffas Fednarnd, Mseto Spoti, Magharibi.